Hata wanasaikolojia wa kidini wanatuambia kwamba ukaribu wa kwanza ambao mama na mtoto yani unawafanya uwe karibu, maziwa, kwa sababu mtoto tu ambapo baada tu ya kuzaliwa, baada yani lile lisaa la kwanza la kuja duniani, anatakiwa awe karibu na mama yake, yani asikie ile harufu ya mama yake, lile joto la mama yake, maziwa ya mama yake.
Maziwa.
Yani hicho ndio kitu cha kwanza kinamfanya mtoto na mama wawe na mahusiano yale ya ukaribu, yale ya kifitra kabisa.
Ya karibu sana.
Sasa endapo mama huyu kadri ya siku zinavyoenda dunia ya sasa hivi anazidi kuwa mbali na watoto wake, mapenzi haya yanapatikana wapi? Hayawezi kupatikana.
Na kwa sababu mtoto analelewa na dada wa kazi, labda wewe utamnyonyesha kidogo tu, labda miezi 3.
Ananunuliwa maziwa ya kopo.
Na wengine kulana hawanyonyeshi kabisa watoto, yani hawazingatii kuwa haya maziwa ya mama ni kitu muhimu sana ambacho unamnyima mtoto wako. Inamjenga mtoto kiakili, kiafya na
Inamjenga mtoto kiakili, kiroho, kila kitu inamjenga. Ndio maana katika Qur'ani hata mama ameambiwa amnyonyeshe mtoto miaka 2.
miaka 2 na
Ina maana Mwenyezi Mungu wakati analitamka hili jambo lilikuwa sio la umuhimu, lilikuwa na umuhimu, limelitilia mkazo.
lilikuwa la muhimu sana, alijua Salhiya, ndo maana
Ina maana kina mama lazima pia tuamke, tuangalie kwamba wapi tunakosea.